Kit ni nyakati za Edwin wa Kenya Sifuna, ni nyakati za His Excellency Edwin Sifuna, na sisi ndio Sifuna. Nimeona watu wengine wameishiwa politics hadi sasa wamechukua nyumba ikakuwa topic. Eti nyumba ya Sifuna, nyumba ya Sifuna, nyumba ya Sifuna. Mlikuwa mnataka Sifuna aishi wapi? Ama mlikuwa mnataka aishi kwa nyumba ya matope? Watu wengine wanaongea na hata hiyo nyumba ya Sifuna ni mzuri hata kushinda nyumba zao.
Na mimi nafurahi sana na hii vijana huko magharibi. Nimefurahi sana. Na nimewaambia juzi, wacheni kusumbua kila pahali. Kwanza endeni muunganishe. Magharibi muunganishe. Mlima nimeunganisha. Ukambani aunganishe. Matiang'i aunganishe.
So you guys, nobody is going to tell Kalonzo the truth. Wewe Kalonzo, go outside there and look for votes. Look at how Sifuna is committed. Even Gachagua is doing his best. And then we uko hapo. Unataka uletewe. You stop it, Kalonzo. Go outside there and look for votes. Kwenda huko wewe.
It's either wacha tu nicheze tu dumb, wacha nijifanye tu sijui. Mbona anapatiwa do na Mbogi? Why are people giving him money? I explain to me again what is going on.
Well,
Usually what I know, politicians ndio wanaendanga wakipeana do, wakipeana unga, wakipeana vitu. But this video, he's being given money.
I wish to make it very short.
Yes, please.
Manake this is a syllabus that was started in Ol Kalou. Kuna wanasiasa wanapeana pesa na kuna watu wanachukua hiyo pesa wanapatia ule wanataka. That simple. So kama wewe unanipea pesa na mimi napatia Ronix. Unanielewa? Ni syllabus mpya imeanza.
So wananchi wanamchangia.
Kwa sababu Wanajua hana hiyo uwezo sana.
Mbona wanamchangia?
Walimwambia afungue mpaka till number.
Kuna paybill niliona
Paybill kwanza na ikafungwa kwanza.
Guys, Okay, guys, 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 tuko mwaka gani?
Tuko na paybill.
Nini inawasumbua nyinyi watu?
By the time ilikuwa imefika limit.
Niwaulize aje, what is wrong with you guys?
There's nothing that is wrong.
Yaani saizi mnaambia politicians wafungue paybill muwachangie.
Wachangie.
Lakini si hao wanafaa kutupatia kitu.
Hawana uwezo.
Hawana uwezo.
Hapana. Ngoja, ngoja guys.
Pesa yote ya Hustler Fund kwa Sifuna. Ni mbaya.
Kuna watu wanasema hivyo.
Yes.
Wacheni kudanganya Sifuna.
Yes.
Wanasema kwamba hawa watu wote ambao wanajitokeza ili kuweza kuunga mkono Sifuna ni opportunist.
Yes.
Wanataka kutumia Sifuna ili waweze kuchaguliwa. Sifuna akianguka punglu, wanaendelea na mambo yao.
Yes.
Kwa hivyo ningependa kuuliza, je, hawa viongozi ambao wanajitokeza pale wakisema kwamba wanaunga mkono Sifuna, wanaunga mkono kwa sababu wana imani kwamba anaweza pita ama wanadanganya Sifuna?
Kitu inaitwa nyota katika maisha ya mwanadamu. For the first time in history, Kenya kumetokea candidate, presidential candidate, a young man, a young man with energy and with passion, ambao Wakenya akienda rallies, badala ya Wakenya waombe handouts, wanampatia pesa.
Hiyo pesa tuliwapea ili mujiinue kibiashara.
God have mercy upon us.
Sasa hii ni gani?
Man. Yeye ndiye alienda na original book ya baba.
Sijui kama kuna kitu mmenotice saa hizi. Sasa hawa watu wa tutam, wale watu walikuwa wamedharungi Sifuna. Sasa hizo wameanza kusema hata Raila alikuwa anajazanga watu wengi sana. Rally zake zilikuwa na watu wengi sana na kwa alikuwa president. Hamjui Raila alikuwa anaibuanga kura. But this time round watu wa Kenya wamekuwa werevu kutoka na history Ol Kalou. Watu akishajua ni kupiga kura na kulinda kura.
Wamuzuilie wapewe pesa, wao wanazuilia gari yake wampatie pesa.
Of consideration. We are telling you, Edwin Sifuna, wewe Sifuna, Sifuna, tunakuambia we want you. We want you. It's not that we want you to consider. We want you. We are commanding you. Sifuna, Edwin Watenya Sifuna, utasimama kiti ya president. Upende usipende, wewe utasimama kiti ya president. Na tukubembelezi.
Nimekasirika sana.
Kwa nini?
Sikatai bilimia kwamba Kenyans are sifunated.
Naam.
That one sipingi. Mpaka Wakenya wamepropose instead of Edwin Watenya Sifuna, iwe Edwin wa Kenya Sifuna. Sipingi. Lakini Akia pingo research.
Pingo research.
Lakini kwa nini baada ya yale yaliyofanyika wikendi museme chai ina taste aloe vera State House? Why? Why? Kwa nini museme kwamba maji State House yana taste mwarobaini? Kwa nini? Unajua
Kukuwa Sifuna haimaanishi wewe ni wa ODM ama wewe ni nani. Mimi ndio Sifuna means every person who is tired for bad leadership, for bad governance.
Makofi.
For bad governance, a person who is championing for change, mtu mwenye anataka change. Na kama wewe unasema una support broad based, usiende kuaspire kiti, kaa hapo support huyo MCA wenyu hadi azeeke. Kutoka ape mtoto wake aingie.
Does this mean then all Gen Zs wao ndio Sifuna?
If you want change, you must be Sifuna. But if you don't want change, you can be Cherargei or whoever you want to be.
Wazee mnataka nani? Hatutaki mwingine, nataka Sifuna pekee.
And you know, a biggest surprise, of course, was that Sifuna rally in Bungoma. So many things coming out of that. Of course, there are people who are saying that some of the photos might be AI generated. Other people said that he made his stamp in Bungoma with that whole trip. Other people, they are saying that there could have been some differences that we don't know.
So Sifuna has not stolen anyone's money.
Yes.
He's built a house according to his Requirements.
ability. Exactly.
And anyway, it depends on what you want to build. You don't have to force people to build a mansion.
That's true.
Yeah, in your area, if you want to build a big one, it's up to you.
Yes.
If you don't want, it's up to you.
It's up to you. Yeah.
Sifuna.
And it does not also Kako tu sawa.
Ako ka roof ka red kako tu sawa.
Nyinyi ndio nani? Asanteni sana ndugu zetu wageni ambao mnatoka nje ya Western, naomba muangalie na msikie ile porojo mnaambiwa kwamba watu wetu hawako pamoja. Ni uongo wa town, ni uongo ambao hauko hapa nyumbani. Our people are together.
Unatafuta sehemu ya kudesainiwa picha nzuri ya nyumba, iwe sitting room, bedroom ama deco ya jumla? Tafuta Sisi Lags Interior. Bei nafuu, kazi safi na ubunifu ya kiwango cha juu. Badilisha muonekano wa nyumba yako kwa ustadi na utaalamu. Thank you for choosing Kenado Media as your primary news platform. Kwa kuendelea kutazama video zetu, unatutia moyo kufanya utafiti na kukuandalia taarifa kutoka kote duniani. Cha kufanya wewe ni kusubscribe, kucomment, kulike na kushare kwa watu wengi zaidi. Kenado Media, home of trends.